Mtoto mwenye njaa anakujaribu wakati una uhitaji mwingi. Ni wakati huu tumekosa mvua, Mungu anasema mazao ya ardhi fungu la kumi lete kwangu. Wangapi wamenielewa? Haleluya! Kuna ambao hawajaelewa. Nimesema Mungu hakujaribu wakati una kila kitu, anakujaribu wakati una uhitaji mwingi sana wa jambo, alafu katika uhitaji huo ndipo anapitia hapo ili apate kukubariki. Amen. Maana utakuwa umemcha yeye, umekuwa na hofu yake, umemkubali yeye, alafu anaachilia baraka zake. Huyo ni nani? Mjane wa Sarepta. Tunafikiri Mungu angemhurumia huyo mjane amtume Eliya kwa mtu mwingine, lakini anamtuma kwa mjane ambaye tunajua mjane ana changamoto zake, na anakwenda kule na Mungu anambariki yule mjane. Lakini la pili ni tunalolijua la Abrahamu akiwa na mtoto Isaka, ni wakati ambapo alihitaji sana mrithi wa mali zake, na Isaka ndiye tegemeo pekee, achana na Ismaili ambaye si wa ahadi, ndiye tegemeo pekee la kurithi utajiri alikuwa nao Abrahamu. Mungu anakuja wakati huo huo, Abrahamu, Abrahamu, tolee mwanao mpendao sana Isaka sadaka. Wakati wa uhitaji wa watoto sana Abrahamu anao, maana ni mwisho mwisho mwa uzee wake, hajui kama atapata wengine. Mungu anamjilia, anamwambia nitolee mwanao sadaka. Hivi Mungu ana huruma kweli? Anampa mtoto uzeeni miaka 100, alafu anamwambia huyo huyo mtoe sadaka. Mungu ana huruma? Mungu hajawahi kumjaribu mtu wakati wa utele. Anamjaribu mtu wakati ni mhitaji sana. Ni wakati Abrahamu alimhitaji Isaka sana amsaidie kwenye uzee wake, atawale mali, hajaumrithi. Mungu anamwambia mchinje. Na moyoni mwa Abrahamu alimchinja kabisa Isaka. Moyoni mwake alimchinja kabisa. Na Mungu akamwona akamwambia Abrahamu, Abrahamu, ninajua kwamba unanipenda, mwache mwanao. Mungu ndiye anajitoleaga sadaka baada ya mtu kushinda jaribu lake. Hujanielewa? Mungu ndiye anajitoleaga sadaka mwenyewe baada ya mtu kushinda jaribu lake. Ukishindwa jaribu ukamsaidia Mungu, imekula kwako. Lakini Abrahamu alipokuwa na moyo wa dhati akasema, huyu ni Mungu amesema, na Mungu ni Mungu, akisema inatakiwa ifanyike. Akaenda na mtoto kumchinja huko, na Mungu anamrudishia Isaka na watoto wengine wengi, na mpaka anaitwa baba wa imani na anaitwa baba wa mataifa mengi. Uzao wako utakuwa kama nyota, akiwa na kitoto kimoja. No, hapo bado hajapata. Uzao utakuwa kama nyota, utakuwa kama mchanga. Mungu hajawahi kumjaribu mtu wakati wa utele, anamjaribu wakati ni muhitaji kupita kiasi. Bwana asifiwe, haleluya. Anapomwachilia Yesu Kristo, wala hamhurumii, kwa sababu anataka kuokoa. Kwa hiyo yeye ndiye ameanza kutoa sadaka, hakujihurumia yeye Mungu na mwanaye pekee Yesu Kristo. Anamtoa sadaka kwa ajili yangu mimi na wewe ili tupate kukombolewa. Yesu anakwenda kifo cha msalaba, lakini baada kuna ng'ambo ya msalaba. Mwambie jirani, kuna ng'ambo ya msalaba. Mwambie kuna ng'ambo ya kujaribiwa na Mungu. Mwambie kuna utukufu mkubwa, kuna utukufu mkubwa. Ukishaweza kushinda jaribu lako hilo, ngojea utukufu hapo ng'ambo ya jaribu lako. Yesu akapewa jina lipitalo majina, kwa jina la Yesu kila goti na ulimi ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Amen. Sio rahisi, ni baada ya kuvuka jaribu. Tuko pamoja? Haleluya. Baada ya kuvuka jaribu, Abrahamu akawa na watoto wengi baada ya kuvuka jaribu na kadhalika na kadhalika. Vuka jaribu lako uende kwenye utukufu wako. Ungenielewa sentensi hiyo, ungesema amen kubwa. Sasa umesema amen ambayo hujaelewa. Vuka katika jaribu lako uende kwenye utukufu mkubwa. Bwana asifiwe. Usipovuka, hata usipomaliza darasa la saba ukafaulu, huwezi kwenda form 1, sio? Kwa hiyo kama ni majaribu ya kawaida, hata Mungu anatujaribu kwa njia hizo mbalimbali.
Ogope kumtolea Mungu sehemu yake kamili, zaka kutoka kazi ya mikono yetu, maana ng'ambo ya utoaji wetu kuna utukufu mkubwa. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho, mambo ya kutafakari na kukumbuka kila mara unapomtolea Mungu sadaka yako, na hasa unapomtolea Mungu sasa mavuno yako. Tumekwisha kuona kwamba jambo la kwanza, sadaka ni agizo la Mungu. Kwa hiyo ni lazima, sio ombi. Unajua saa nyingine wachungaji tunakaa hapa tunaombaomba. Ni lazima kwa sehemu ya Mungu iliyo katika mikono yako kutoa, sio ombi, ni agizo. Sema amina. Sasa ukipingana na agizo, yale mengine tuliyosema ndiyo yatakujia. Haya, jambo la pili, toa sadaka kwa imani. Itanena hata baada ya wewe kufa. Itanena kwa watoto wako, itanena kwa vitukuu vyako, itanena, itanena. Hebu tusome hiyo kidogo. Ibrania 11:4. Habari ya sadaka ya Habili aliyoitoa mnaikumbuka. Ibrania 11:4. Toa sadaka kwa imani, sadaka hiyo itanena ukiwepo hai hata baada ya kufa kwako. Mwingine anaweza akafungua Mithali 3:9-10. Tuende kwa ushahidi. Aliyepata Ibrania 11:4.
Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena.
Hebu rudia mstari, nataka watu wajue kwa imani Habili alitoa sadaka na Mungu akaitakabali. Kwa sababu hiyo angali ananena hata sasa kwa sababu ya sadaka. Rudia huo mstari watu waushike vizuri mbele.
Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Ngoja hapo. Dhabihu bora. Hebu sema dhabihu bora. Asante.
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki.
Kumbe ukitoa dhabihu bora unashuhudiwa kama mwenye haki, ndio?
Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo
Kumbe ni Mungu mwenyewe anashuhudia sadaka. Endelea.
ijapokuwa amekufa angali anaishi.
Amen. Kuna mtu mmoja ameelewa, amekufa lakini kwa ajili ya sadaka bora bado anafanya nini?
Amen.
Anaishi. Mwingine anaweza kusoma Mithali 3:9 na 10 kama yupo tayari. Amen. Kwa sauti kubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mithali 3:9 na 10.
Ndio.
Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
Ndio.
Amen.
Mheshimu Bwana kwa mali yako. Huhitaji chuo kikuu. Anasema ndipo hala zako zitakapofurika kwa wingi. Bwana asifiwe. Karibuni tumheshimu Mungu kwa kazi za mikono yetu, tuzienjoy baraka za Mungu. Jambo lingine, ondoa manung'uniko, maana ukinung'unika utabarikiwa. Ni wachungaji wanakula, ni wainjilisti wanakula, ni wazee wanakula. Wewe kazi yako ni kutoa. Amen. Na kazi yetu ni kula. Kula kwa utaratibu. Amen. Kula kwa usipoleta tule. Sasa unajua hapa najifunga sana, maana anasema amehubiri wachungaji ndio wanakula. Ndio, Mungu halagi sadaka. Unapotoa unapokea baraka. Huyo anayetumia vibaya yeye na Mungu wake. Umenielewa? Bwana asifiwe. Usipotoa umejibana, hakuna baraka. Na hakikisheni watumishi wenu wametunzika vizuri, nikiwepo nisipokuwepo, hizo ndizo baraka zenu. Amen. Umenielewa? Kama mnielewi, fungua Ezekiel 30:44.
Nilimtuuze watumishi na mzee nani hapa wafurahi, alafu na ninyi mpokee baraka zenu. Ezekiel 30:44, hebu soma hapo. Nimepita tu, si nani ya leo kwa vile nimepita hapo, ili tusoge mbele, tutaitafuta siku nyingine hiyo. Toa sadaka Mungu aone na si mwanadamu aone. Toa sadaka nani aone? Ili akubariki huko huko sirini na si mwanadamu aone. Hebu soma Mathayo 6:4. Toa sadaka Mungu aone. Yaani unapotoa wewe usimuone mwanadamu, muone Mungu ndiye unamtolea sadaka yako. Mungu akiona sirini na upayuki payuki anakujaza. Aliyepata asome Mathayo.
6:4 neno la Mungu linasema, sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Iwe kwa siri na Baba, moyo wako ndio unajua ulichotoa, si kupiga kelele mpaka wanadamu wajue. Iwe kwa siri, Mungu anaona na uko ndani Mungu anasema atafanya nini? Atakujaza. Jambo lingine, ambatanisha sadaka yako na maombi. Matendo 10:1-2, habari ya Kornelio. Ambatanisha, unataka Mungu hiyo sadaka inene nini mbele za Mungu? Hiyo sadaka unayotoa inene nini mbele za Mungu? Usije kuja kutupa sadaka huko. Hapa kwetu Ngira kuna eneo, kuna watu wametoka Ngira hapa. Kuna mahali panaitwa Sie. Kuna mtu anafahamu hiyo Sie? Alikuwa mahali pazuri pa kitalii, lakini sisi hatutunzagi vivutio hivi. Zamani ukitaka lile la uji wa huru, maziwa mazuri, umepika vizuri, unaingia kule ndani. Sisi tulikuwa tunaenda tukiwa primary, uzuri kweli kulikuwa, siku hizi wamevuruga. Na unaenda unaomba kitu unachotaka kule. Unaweka uji wako hapo mlangoni, kuna milango mingi, unaondoka zako. Unarudi baadaye jioni, unakuta geleni yako imeoshwa, unakuta na iseweli iko hapo, unachukua unachapa mwendo. Ameambatana sadaka yake na hitaji alilotaka. Nyese. Kuna mtu anajua hiyo story? Watu wa Ngira. Punga basi nijue nasema kweli hapo. Amen. Yule mmoja kule. Unaenda unaomba, ambatanisha sadaka yako na maombi. Unahitaji sadaka inene nini mbele za Mungu? Abili alipotoa sadaka, angali amekufa, lakini sadaka ingali inanena. Amen. Inanena haja yake. Ambatanisha sadaka yako na maombi. Kornelio akawa anaomba, akaambatanisha sadaka yake na maombi. Ayubu 1:5 kusoma utapata. Anapojua watoto wake wamefanya dhambi huko katika kunywa kunywa na nini kwenye sherehe, anaenda kutoa sadaka za kuwatakasa. Sema yamkini watoto wangu wamemkosa Mungu, Mungu kwa sadaka hii wasamehe watoto wangu. Kumbe iliwezekana kutubu hata kwa ajili ya mtu. Bwana asifiwe. Yesu ameungama dhambi zetu kwa niaba yetu. Kumbe Ayubu anaungama dhambi za watoto ya wake na sadaka. Sadaka inanena toba ya watoto wake madhabahuni. Ambatanisha sadaka yako na maombi. Na jambo lingine mwisho tumalizie, andaa moyo wako unapotaka kumtolea Bwana, maana Mungu huangalia moyo. Samueli wa kwanza 16:7 na Mithali 17:20. Mungu anaangalia moyo, wala haangalii sadaka yako. Amen. Mungu haangalii unachotoa, anaangalia moyo unaotoa. Moyo, kuna wakati wa kutoa viumbe hai, mwezi wa 3 wa 4 mwishoni pale. Ukitoa kuku wa kideri kama kiumbe hai, kuku wa kideri hana tatizo, ila mwenye tatizo la kideri ni moyo uliotoa kuku wa, mnanipata kweli? Kwa sababu huo moyo ndio Mungu anauangalia na ndio Mungu anaubariki. Mchungaji akiinua mikono kwa sababu moyo umetoa kideri, unabarikiwa videri vya kutosha kwenye kuku zako. Umenielewa kweli? Mungu anaangalia moyo.
Moyo umetoa kuku wa kideri. Huyu ndiye kuku anaharibu mayai hapa nyumbani, huyu ndiye kuku analeta taabu hapa, peleke huko kanisani. Anapokuja kanisani na Mungu, mchungaji atanyoosha mikono kwa niaba ya Mungu, Mungu akubariki, anakubarikia, Mungu anaoozesha mayai, anakubarikia videri vya kutosha. Unaporudi nyumbani, mbona nimetoa na sadaka lakini zinakufa? Ndiyo moyo. Nini? Moyo uliotoa sadaka. Wapendwa, kama Mungu anaangalia moyo, basi tutoe kwa moyo safi, kwa furaha, kwa mashangilio. Nenda soma Samueli wa kwanza 16:7 na Mithali 17:20 nyumbani. Tukiweza kufanya hayo tuliyosema, alafu tukaomba, baraka za Mungu zitaambatana na sisi na utukufu wa Mungu utakuwa juu yetu. Amen. Karibuni kwa maswali mawili matatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji, nilikuwa naomba kufafanuliwa. Swali langu limejikita katika kitabu cha Hagai,
Weka kama hiki mbali kidogo, ndio.
Hagai 1:6. Neno la Bwana linasema, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo.
Sasa si hapo chini amesema zitafakarini njia zenu.
Ndiyo.
Usiishie hapo, nenda hapo, zitafakarini njia zenu.
Nilikuwa nimejikita kwenye swali lilipolalia. Maliza.
Sasa jibu liko hapo hapo. Anasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo.
Mkavuna kidogo.
Na hapo chini akasema tafakarini. Ni kwa vile nyumba yangu inakaa katika hali ya ukiwa, wakati nyumba zenu zina marumaru na nini na nini. Si amesema hapo hapo? Ndipo akaendelea kusema basi pandeni milimani, kateni miti, leteni, tuanze na Bwana Mungu kwanza, hayo mengine yatafuata.
Sawa. Nashukuru mtumishi. Ila nilikuwa nauliza kama ndio mara ya kwanza napanda, ikatokea nisipate mavuno stahiki na sikuleta madhabahu, yaani sijavuna na nikakutana na uharibifu au magonjwa, hiyo inatokana na nini?
Mungu Mungu hajawahi kumdai mtu kitu ambacho hajampa. Bwana asifiwe. Hawezi kukudai kitu ambacho hajakupa, anakudai. Mungu anakudai kitu alichokupa. Hapo amesema mmepanda nyingi mkavuna kidogo, akasema tafakarini. Ni kwa vile mnaacha nyumba yangu inakaa katika hali ya ukiwa. Kwa hiyo tufanye kazi. Mungu kwanza kwenye moyo wako, hizo mbegu kidogo zitakuwa nyingi na si mbegu nyingi kuwa kidogo. Mbegu maana yake ni kitu chenye maongezeko, sio?
Bwana asifiwe. Mimi sio swali, ila tu nilikuwa nataka niongezee pointi ya mchungaji pale aliposema toa sadaka iliyo nzuri. Wengine labda unaweza kuona kwamba huyu kuku aangui vifaranga vizuri, wacha nipeleke sadaka. Huyu kuku anakulaga mayai, wacha nipeleke sadaka. Huyu kuku labda anaonyesha kwamba ana kideri, wacha nipeleke sadaka. Mungu hawezi kutakabali sadaka kama hiyo.
Asante kwa kuongezea sadaka bora. Biblia inasema alitoa sadaka bora, lakini ndugu yake Esau akatoa sadaka vitu vilivyoponda. Mnajua kilichotokea. Mtu wa mwisho yuko kule nyuma upande wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Weka maiki mbali.
Mchungaji, mimi na swali. Kwa mfano kwa watumishi kuna kitu wanaita basic salary na ile take home. Sasa unakuta kuna watumishi labda na baada ya kukatwa kodi pia na mikopo, alafu na kile kiasi anatakiwa nacho. Je, hiyo 10% unatafutia wapi? Kwenye ile basic ama kwenye take home yake anabaki take home?
Take home. Rahisi tu, take home ndicho kinaingia kwenye mkono wako. Ni kama mwingine ameuliza swali, nafanya biashara na mtaji wa shilingi milioni. Sasa nilikwisha kutoa fungu la 10 kwa hiyo milioni yangu kwa biashara yangu. Huo ni mtaji tunaita. Amen. Sasa nikiendelea na biashara natolea wapi fungu la 10? Kama ulikwisha kutolea kwenye mtaji wako fungu la 10, uhitaji kutolea huo mtaji fungu la 10, ila faida itakayotokana na huo mtaji unaitolea fungu la 10, alafu ile faida inayoingia kwako inaendelea kuwa mtaji, unafanya biashara.